Audio Jungle.
Nyie wote mmeacha kutumia uadilifu katika utendaji wa kazi. Uadilifu maana yake kufuata kanuni na sheria zinazokuelekeza wewe kufanya kazi. Nyie nyote mnafanya kazi ambazo hazina uaminifu kabisa kabisa. Halmashauri ya Mbozi ina tuhuma nyingi za rushwa, rushwa kwenye halmashauri, rushwa imeshamiri sana. Kila mmoja anafanya kazi kwa mujibu wa nafasi yake, anaathiri maendeleo, na kumekuwa na migongano, kumekuwa na harufu nje huko wananchi, mchemko wa rushwa ndani ya halmashauri. Madiwani mpo, wakuu wa idara mpo, mkurugenzi upo, hakuna ambaye anamkemea mwenzake. Sasa mlikuwa mnasubiri tuje, tumekuja. Halmashauri hii ni shamba la bibi, na wala walioshangilia wengi wala hawajui kinachoendelea. Je, huko juu mmejipanga, huko juu mmejipanga, mnafanya mnavyotaka, mnasahau kwamba serikali inakuona popote ulipo, inajua unachokifanya popote ulipo. Popote ulipo tupo. Mnaendesha mambo hapa, mnaendesha biashara zenu, madiwani mna biashara zenu, na nyinyi mmeshaambiwa na kanuni inasema hutakiwi kufanya biashara kama wewe ni mdau kwenye eneo hilo. Wakuu wa idara mnafanya biashara wakati mnaambiwa hamtakiwi kufanya biashara mahali pa kazi kwa sababu ya conflict of interest, lakini nyinyi mnaendelea tu kufanya biashara na halmashauri zenu. Pamoja na jitihada zenu za kujificha kwenye makoti hayo, tumewakuta huko kwenye koti huko ndani. Tunaposema kwamba kwenye halmashauri zenu zinanuka rushwa, ni pamoja na eneo hili. Huo ni mfano mmoja wa kwamba nyie mmekiuka sheria ya matengenezo ya magari, mmeamua kutafuta watu wenu tu ambao pia sio registered kama taasisi au chombo kinachofanya kazi unaotakiwa kuipa kazi ifanyike, lakini bado unaipa na unailipa. Huyu muuza spare wewe unamlipa kwa ajili ya nini? Kama wewe gari unaipeleka garage, wewe ni jukumu lako kununua spare, au unamlipa mtu wa garage na yeye mtu wa garage anunue spare? Kwa nini aandikiwe hundi umbira? Kamanda TAKUKURU upo? Kamanda TAKUKURU, umeona hawa? Kimwacha mwenyekiti ambaye ameshawaruka, kaimu mkurugenzi huyo ambaye hayupo, Remi, mweka hazina na mwandika hundi Chomola. Chomoka. Chomoka si chomoza. Hawa wachukue na kukabidhi sasa hivi, wako mikononi mwako, na kwa mujibu wa utumishi kuwapeleka kwako, wanasimama kazi mpaka tutakapodhibitishia kwamba hawa katika hili hawahusiki. Ndio. Hatuwezi kuendesha serikali kwa namna ambayo haikubaliki. Kwenye mkae mkitoka mtakuwa mikononi mwa huyu. Naomba TIN number za kila kampuni, na kama huna nikusomee TIN number ya Umbwira ambayo ni duka la spare. TIN number namba 129884304 ambayo imesajiliwa mwezi wa 4 mwaka 2016, yenye wakurugenzi ndugu Mbwiga Mwakumpili na Mrs. Nelwike F Mwaipwisi na Mr. Herman A Mwankupili. Biashara ambayo imesajili TRA ni kuuza vipuri, sio kutengeneza magari. Lakini halmashauri yako wanapeleka pale, alafu yeye anazunguka na magari anapeleka huko anakopeleka.